Nyanja. Ukimwona mtu mvivu katika ibada, wala usishangae, kwa sababu hata mkataba huu ulipokuwa umefungwa, wengi wao waliokuwa wanafiki walijitoa kwenye huu mkataba, walikuwa wanafiki, na Mwenyezi Mungu akawapiga bakora ndani ya Qur'an humo humo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya unafiki wao, na walikejeli, na mwisho wake wakawa wamejiweka mbali na mafundisho na maamrisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume ni mwalimu katika kila sehemu, na sisi kama Waislamu inabidi mwalimu awe mwalimu wetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimfata mtume, maana yake na wewe mwenyewe mubashara unakuwa mwalimu. Yaani kule kumfata mtume na wewe mubashara moja kwa moja unakuwa mwalimu, hasa kwenye vile vitendo vyake. Mtume alikuwaje akiingia chooni? Yaani visuna vidogo vidogo hivi sio vya kuvidharau kabisa, ndio vinajenga sana mahaba. Na ndio maana hata tunatakiwa wale watoto, mtoto mwanao umfundishe kumpenda mtume. Utamfundisha vipi sasa? Ndio hivyo unamwambia, ukiingia msalani, ingia chooni, ingia na mguu wa kushoto, ukitoka ingia na mguu wa kulia. Bismillah, Allahumma inna a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, ghufranaka alhamdulillah alladhi adhabana al-adha wa afan. Ukivua nguo si bismillah alladhi la ilaha illa hu. Ukimwambia mwanao hivyo, eh bana, mwanangu, ukivua nguo ukisema dua hii bismillah alladhi la ilaha illa huwa, majini hawakuoni. Na ndio unamvutia humo. Sasa yeye atachukulia labda pengine majini mia wanioni tu, kumbe na wewe una nia yako humo humo, afate sunna ya Mtume Muhammad. Ukivua nguo bismillah alladhi la ilaha illa huwa, majini hawakuoni. Na ndio mafundisho ya Mtume, vua nguo yako alafu sema bismillah alladhi la ilaha illa huwa, majini hawakuoni. Sio vitoto vya majini, na majini wenyewe hawakuoni vile vile, hata mababa yao vile mababu yao hayakuoni. Kidua kidogo dogo tu. Ukaichukua nguo yako ukaiweka juu, ukaiweka, ukasema bismillahir rahmanir rahim, halafu ukaiweka. Unamfundisha mwanao, unaitundika. Chukua nguo weka, sema bismillahir rahmanir rahim, majini hawaigusi hiyo nguo. Lakini ukachukua ukatundika tu kiolelaolela ta, majini usiku wanakuja na wao wanaivaa, mna share. Siku 3 4 5 nguo imechakaa, siku 3 4 5 iko hivi, haina baraka, haina nini. Sababu sio kila jini inakuwa mwema. Kama ilivyokuwa kuna majini ambayo kwamba maasi na majini ambayo kwamba walikuwa wacha Mungu na waumini hivyo hivyo, wapo maasi na waliokuwa wacha Mungu. Lakini unapomfundisha hivi, kama vile kuna vitisho fulani, sasa yeye pengine ataogopa kutishika. Ah, baba baba. Kumbe unatia nia yako humo humo ili awe karibu na kichwa kikubwa mtakatifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaongoka. Vitu vidogo vidogo. Wakati wa kula kamka huu. Kwa nini? Kwa sababu unawafundisha hivi ili na wao wanakuwa na mahaba na lawa, wanakuwa na alaka, mahusiano na Mtume Muhammad. Mmoja alikuwa anafanya kitu kimoja kwa mwanawe, mmoja katika baadhi ya salaf saleh, bwana mkubwa Al-Habib Alawi bin Shihab Hadramaut. Yeye alikuwa anafanya kitu kidogo tu kama mzaa mzaa. Mwanawe anamwachia analala kama saa 1, kama saa 2, kama saa 3. Anamwachia ikifika saa 5, saa 4 usiku anamwamsha. Mbaya, yalla qum ya walad, yalla qum ya walad, simama, asma. Qul Allah. Naambia sema Allah, sema Allah. Anasema Allah na usingizi wake. Anambia yalla rjia, rudi, tawaq, kalala. Allah. Uradi wake ndio hivyo. Usiku amka, amka ya walad, sema Allah, Allah, kalala. Haichukui sekunde, haichukui dakika moja, sema Allah, Allah na usingizi wake, kalale, kalala. Ndio inakwenda anazoea hivyo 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 mpaka anakuja wewe ni miaka 8, miaka 9, miaka 10, 15. Atashindwa kujua thamani ya qiyamul layl huyu? Hatajua bila shaka. Atajua umuhimu wa qiyamul layl. Na ndio maana nikasema kwamba mtume ni mwalimu wa kila nyanja, sio mwalimu wakubwa mpaka mwalimu wa watoto. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam alikuwa anaangalia walimu wake, haangalii kwa jicho la kawaida, isipokuwa alikuwa anaangalia kupitia uoni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Ibn Kathiri akasema katika maneno yake, katika kasida yake, wa khassaka bilhuda fi kulli shay'in falasta tasha'u illa ma yasha'u. Muhammad, Mungu amekuhusisha kwa kila kitu wewe, kila kitu, kila kitu chako mubashara kutoka kwa Mungu. Falasta tasha'u illa ma yasha, hakuna unachokitaka Muhammad isipokuwa Mungu amekitaka. Sasa so mwalimu huyo Ibn Kathiri ajui? Anajua, anajua.
Kila alichokifanya Mtume Mungu amekitaka. Kila alichokiangalia Mtume kakitaka. Alichokitenda Mtume kakitaka. Alichokitamka Mtume kakitaka. Alikuwa mwalimu wa sampuli zote. Ametufundisha ualimu mpaka kuishi nyumbani. Uishi vipi? Wala usiwe wewe baradhuli, wala usiwe wewe mwenye kujidai, wala usiwe wewe jeuri. Kila kitu katufundisha. Bwana mkubwa Abu Dharr Al-Ghifari alipomtukana Bilal, imekuja hivyo katika riwaya Imam Tabarani. Abu Dharr alimwambia Bilal, ya bana Aswad, we nini bana Bilal? Wewe una nini bana? Wewe si mweusi tu. Anaita ubaguzi. Wewe si mweusi tu kwenu Habasha Ethiopia. Una nini wewe? Wewe mtumwa tu, mama yako mweusi, mwenyewe mweusi. Na alikuwa mtumwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Bilal likawa limemuuma ili neno. Akaenda kwa Mtume. Lakini alipenda kwa Mtume sio lengo amchongee. Lengo kwamba sisi tupo na wewe Mtume Muhammad. Tunakula mbele yako. Maji unayotawadha wewe tunachukua na sisi tunatawadha. Muda mwingine unatupa maneno kuturekebisha. Muda mwingine unatupa nasaha, unatupa mawaidha. Kuna hili na hili unatufundisha, unaturekebisha. Leo huyu anashindwa kujirekebisha na wewe uko Mtume. Ukiondoka atajirekebisha huyu. Ndio alichoenda kushtaki Bilal. Sio alienda kumchongea maradhi ya kwenye moyo, wala sio alienda kule kumsemea, sio, hawana maradhi hayo masahaba. Alienda kule kusema kwa sababu alikuwa anaumia. Kwa nini? Bado kuna tabu tabu katika mioyo tu. Hii mioyo ina maradhi. Kwenye moyo kuna maradhi mengi, kuna hasadi, kuna hikdi, kuna kinyongo, humo kwenye maradhi. Hupendi mwenzako apate, hupendi kumwona mwenzako yupo nafasi ya juu, hupendi kumwona mwenzako katangulizwa. Ndio maradhi ya moyo, na ndio maana imekuwa maradhi ya moyo ashad wa akbar kwenye moyo. Na ndio maana Mungu wala haangalii jawarihi, anaangalia umma kwenye moyo wako. Basi ukitanawar, ukisafa, ukiwa umeshafika moyo, basi fuyudatu rabbania, baraka za kimola zitateremka, himma ya ibada na shatu ya ibada. Lakini hauwezekani moyo ukatanawar ukasafika, viungo huko mpaka visafike viungo, jawari, mikono isifanye jambo la maasi, miguu isiende sehemu ambayo Allah haitaki, masikio yasisikilize kitu ambacho Allah hakiridhii. Baadaye ndio moyo nao unasafika. Sasa moyo una maradhi, mtu ana ikhlasi, ana ria moyoni, hafanyi kwa ajili ya Allah. Hii ni ria. Ria nini? Maradhi. Ria utaiona hivi? Hapana, uioni hivi, humu moyoni. Ndio maana naambia utengeneze nyoyo. Mtu ana kiburi, jeuri, dharau, pamoja na kwamba anatoa au pamoja na kwamba ana uwezo, lakini jeuri, dharau wapi? Kwenye moyo. Sasa bwana mkubwa Bilal alienda kushtaki kwa Mtume kwa sababu hiyo. Ya Rasulullah, Abu Dharr kaniambia kadha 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 kadha. Mtume akamwita Abu Dharr, he, afika jahiliya, afika jahiliya, haulai ikhwanukum wa khawalukum ja'alahum Allahu tahta aydikum faman kana akhuhu tahta yadihi falyut'imhu mimma ya'kul walyulbishu mimma yalbas wala yukallifuhu ma yaghlibuhu. Riwaya nyingine, wala tukallifuhum ma yaghlibuhum fa in kallaftumuhum fa'ainuhum alayhi. Mwalimu kamili tosha. Kaambia Abu Dharr, unamwambia maneno haya unaita ubaguzi, wewe mweupe kwa sababu haulai ikhwanukum wa khawalukum, hawa hata kama watumwa, hata kama unamfanya kazi wako nyumbani kwako, hawa tambueni kwamba ni ndugu zenu, wa khawalukum, na wasaidizi wenu. Mungu amekujalieni wapo chini ya mamlaka yenu. Faman kana akhuhu tahta yadi, mtu ambaye kwamba ndugu yake kawa chini yake, unamfanya kazi nyumbani kwako, huyo Mungu amekupa awe chini yako. Kwani Mungu kama angetaka si angemfanya wewe kwa bosi, wewe kwa fukara maskini, unadharau nini? Mungu amemfanya makusudi, ameleta asbabu, huyo amekuwa chini yako ndio amekuwa mkubwa, usimdharau huyo. Wala sio sababu maarufu, wala sio sababu pesa. Mungu ametaka iwe itakavyokuwa. Zunguka utarudi kwamba Mungu ametaka wewe uwe juu, yeye awe chini. Kwani Mungu kama angetaka singekumba hata ukawa mende ukawa chooni? La yusal ma yafal wa hum yusalun. Sha ametaka, utamfanya nini?
Ameamua, na angekujua nani? Lakini amekufanya kuwa binadamu, kakutukuza na amekufanya ukaona uwezo, una pesa. Msiwadharau hawa, akhwanukum wa khawalukum, kama mnaomiliki hapana. Faman kana akhuhu tahta yadi, ampe chakula chake anachokula, amveshe nguo anayovaa. Msiwalazimishe makazi ambayo mnajua hawawezi. Na kama mkiona hii kazi unayomlazimisha haiwezi, msaidie, usimkomoe, hapana. Riwaya nyingine Mtume akasemaje? Idha ata ahadakum, riwaya nyingine idha ata ahadakum khadimuhu bitu'amihi fa in lam yujlisu ma'ahu, fa in lam yujlisu ma'ahu falyunawilu luqmatan au luqmatayn au aklatan au aklatayn fa innahu waliyu ilaji. Riwaya nyingine, mfanyakazi akikuletea chakula, kama hujaweza kukaa naye, labda atakudharau, heshima yako itavunjika, basi mgee tonge moja au matonge mawili naye aende. Kwa nini? Fa innahu waliyu ilaji. Wewe ukiumwa kanunulia kitu fulani, ndio unamtuma huyo huyo. Kuna kitu chako unakitaka cha haraka haraka, pengine mkeo kalala ndani huko kapumzika, fulani wewe kanunulia hiki. Fa innahu waliyu ilaji, yeye ndio mtawala wa nini, wa mambo yako. Kama kuna mambo yako yeye ndio atakayekushughulikia, atakayehangaikia. Sallallahu alayhi wasallam. Mtume mwalimu wa kila namna. Kwa wadogo mtume mwalimu, kwa wakubwa mtume mwalimu, kwa wanaume mtume mwalimu, kwa wanawake mtume mwalimu. Akafundisha kila namna ya jambo, ili jambo listawi, ili jambo linawili, ili jambo liwe katika msimamo, lazima umfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata aliposema kwamba kama jambo litatokea, kama mtu na mke wake wakagombana wakazozana, alisemaje mwisho wa riwaya? Ma haqu zawjati ahadina alayhi an tut'imaha idha tu'imta wa taksuha idha iktasaita wala tadrib alwajh. Mwisho akasemaje? Wala tuqabbih, usimpige usoni. Kama limetokea jambo amekukera sana mkeo, usimpige usoni. Wala tadribil wajha, usimpige usoni. Alafu yeye ukimsoma, ma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an qattu biyadihi wala imra'atan wala khadiman illa an yuntahaka shay'un min maharimillah fa idha intuhika shay'un min maharimillah fayantaqima lillahi ta'ala. Mwalimu hajawahi kupiga kitu chochote Mtume. Ma daraba Rasulullah, Mama Aisha anasema kwenye Sahihi Muslim, ma daraba Rasulullah shay'a, hajawahi kupiga Mtume chochote, labda iwe kuna haki ya Allah ataamrisha au atafanya mwenyewe kama kuna nafasi hiyo. Qat biyadi wala mraata, wala mkewe, mwanamke hajawahi kupiga, wala khadima, wala mfanyakazi hajawahi kumpiga. Huyu ndo mwalimu, huyu ndo mwalimu. Illa intaka shay'un min maharimillah, isipokuwa kama kuna jambo litafanywa la kuvuka mpaka kwenye sheria za Mungu, fayantakima lillah, lakini hapo atapitisha adhabu kwa ajili ya Allah sallallahu alaihi wasallam. Hajawahi kupiga. Huko anasemaje? Wala tadribil wajha, mmezozana na mkeo usimpige usoni. Wala tuqabbih, usimwambie uso wako mbaya. Abu Daudi akasema ai la taqul qabbahakillah, usimwambie hivyo mkeo, uso lako libaya. Mwambie sehemu nyingine.